Haleluya, watu wa Mungu, nataka niongee na kizazi hiki, nataka niongee na kanisa hili la kipindi hiki na majira haya. Leo wokovu umeonekana kuwa ni kitu cha ajabu ajabu sana. Wokovu imeonekana ni kwamba kila mtu anasema ameokoka, lakini ukiangalia mfumo kabisa wa maisha aliyo nayo hayaukili ule wokovu wake. Sasa basi, nataka tusome kitabu hiki kinachotoka kwenye kitabu cha Yeremia 6 na mstari wa 16. Hebu tusome. Neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Haleluya! Mungu alitaka wanadamu warudi katika njia sahihi, lakini njia hiyo sahihi inaonekana kuwa ni njia ya zamani, sio njia ambayo imezoeleka leo. Yaani njia ambayo wewe ulipaswa uipite ni ile ile njia ya zamani, ni ile ile njia walioipita kina Yeremia, ni ile ile njia walioipita kina Paulo, ni ule ule wokovu alioupita Bwana Yesu mwenyewe. Lakini sisi leo hii tuna wokovu wetu, yani ndio maana unakuta kabisa mtu anakwambia ameokoka, lakini mavazi anayoyavaa, anavaa mavazi ya kikahaba, anavaa mavazi ya hovyo. Makanisa leo mpaka makanisani leo watu wanaingia wamevaa suruali. Unakuta mama mchungaji amevaa suruali, wanakwaya wanaimba praise wamevaa suruali. Nataka nikwambie kitu kimoja, njia hiyo ni njia ya sasa, ni njia ya sasa ambayo wanadamu wameamua kuishi njia hiyo. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja, njia uliopaswa kuipita ni ile njia ya zamani, kwa sababu ukiokoka kabisa, ukiokoka kabisa hautazipita hizi njia. Ndio maana leo kuna njia nyingi sana. Kuna njia wengine wanakuja na njia za mafuta ya upako, wengine kukanyaga sijui keki za upako, wengine sijui nini za upako. Takataka nyingi zimekuwepo katika dunia ya leo, manake zimeingia ibada mpya, zimeingia njia mpya, lakini neno la Mungu linasema turudi katika njia kuu, njia ile ile ya zamani. Njia ya zamani ni njia walioipita kina Paulo, walioipita kina Musa, walioipita kina Isaya, kina Eliya. Vivyo hivyo mtu wa Mungu, na wewe unapaswa upite katika njia hiyo. Haipo njia nyingine ambayo unayopaswa kupita. Lakini leo unasema njia hiyo, njia ya zamani, mimi nirudi kwenye njia ya zamani? Siwezi kurudi kwenye njia ya zamani. Mimi nimeshazoea kuvaa vimini kanisani, shazoea kuvaa ovyo ovyo. Hasa njia ya zamani hiyo, kwa sababu ukiangalia watu wakina Paulo walikuwa wanavaa mavazi ya kujistiri. Hebu fikiria kitu kimoja, wewe una Mariamu, mama yake Yesu Mariamu angekuwa amevaa suruali, unafikiri ingekuwaje? Malaika anamtokea anamwambia, Bikira Maria amevaa mavazi kama unavaa mavazi wewe? Hapana, walivaa mavazi ya kujistiri, mavazi ya heshima. Nakwambia hivi, mavazi ya kujistiri ni mavazi yanayostiri mwili, sio unavaa suruali, yani tunaona makalio yako, tunaona kila kitu. Yani hapana, hiyo sio nguo ya kujistiri, mtu wa Mungu. Hiyo ni njia mpya. Mimi jioni ya leo nataka nikwambie kitu kimoja, urudi kwenye njia ile ya zamani, njia ambayo wengi wameachia kuipita, kwa sababu leo hii ukiokoka kabisa ule wokovu, ukiamua kufanya yale maombi ambayo watu wa Mungu waliyafanya kule nje, warokole wa Pentekosti, makanisa ya Kiinjili watakuona kana kwamba unajitabisha, unajihangaisha unapovaa mavazi ya heshima kama haya. Mavazi ya heshima kama haya, wanakuona ni kama vile ushamba fulani, wameshazoea kwenda kwenye njia za kisasa. Lakini mimi nataka nikwambie, wokovu kabisa au furaha yako ipo kwenye njia ile ulioidharau. Wokovu wako au furaha yako ipo kwenye wokovu ule ambao umeudharau. Kwa sababu kabisa leo hii ukiangalia makanisa yanavyoibuka, unakuta na makanisa wengine wameshika tu masiku, wameling'ang'ania tu siku. Unakuta mwingine Hapana, wokovu kabisa ni kuishi maisha ya haki, maisha ya kumpendeza Mungu. Kurudi kwenye njia kuu ni kurudi kwenye ibada walizozifanya watu wa zamani. Haipo njia nyingine utakayomwona Bwana, haipo njia nyingine utakayomwona Bwana, ni ile ile njia ya zamani. Yesu mwenyewe akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kupitia njia hii, kupitia maisha haya, yani kupitia mfumo wa maisha yanayoishi. Vivyo hivyo wanadamu wanapaswa waishi maisha haya. Lakini unashangaa tunakuta muumini mshabiki, mshabiki wa mpira, mshabiki wa Simba na Yanga, unakuta lichungaji lishabiki la Simba na Yanga, unakuta waumini mpaka wanavua mashati eti wanashabikia Yanga, mayala sijui nini. Unajiuliza hii njia, Yesu angekuwepo leo duniani angekuja kushabikia upumbavu? Mimi sikwambii kwamba ni dhambi au sio dhambi, lakini swali ninalokuuliza, Yesu angekuwepo leo angekuja kushabikia huo upuuzi? E, angekuja kushabikia? Unamkuta Yesu amekaa kwenye ukumbi wa mpira anaangalia. Wakina Paulo wangeweza kuishi hayo maisha? Wangeweza kuvaa vinguo unavyovivaa wewe, vimini hovyo, unakuta ni Kristo lizima limevaa kaptula. Hapana, rudi katika njia ile ya zamani. Ni njia ya zamani, walishaacha kuipita wengi, lakini hiyo hiyo njia ndio itakayokupa uzima. Ndio maana magonjwa yanakusumbua, mateso yamekuandama kwenye maisha yako, ni kwa sababu umeamua kufuata njia zako mwenyewe, lakini njia kabisa ni ile njia ya zamani. Lakini hata walipoambiwa rudini katika njia ile ya zamani, walisema hatutaki. Ndio maana leo hii wokovu kabisa hautaki kwenye maisha yako, maana unaona kabisa sasa mimi niokoke tena. Kwa mfano ukiangalia kama sisi ibada zetu tunaomba sana, tunaomba sana siku ya Jumapili, siku nzima ya Jumapili watu tupo kanisani tukimwomba Mungu. Lakini unasema mimi siwezi ibada, ibada gani hizo? Naomba manini? Naomba lisali moja, naomba manini? Umechagua njia nyepesi, umechagua njia zako, na tukikwambia urudi kwenye njia ile ambayo watumishi wa Mungu waliishi, hauwezi. Soma ibada za kina Paulo. Biblia inasema kila siku Paulo alipanda kwenda hekaluni. Unasoma walifanya ibada na maombi, walifanya ibada na maombi. Lakini wewe mbona hatuoni ukifanya ibada na maombi? Mbona hatukuoni ukifanya, hufanyi maombi? Eti wewe ni kaimba praise, wewe ni kaimba kwaya, sijui wewe nini, wewe ni katubi, wewe ni mwimbaji, sijui wa private, wewe si nyimbo unazoimba za kutubinulia tu midomo, nyimbo za umalaya malaya, ndani yako umejawa umalaya, umejawa chuki. Ndio maana nyimbo zako zinasikizwa na malaya tu, malaya tu ndio zinapigwa mpaka kwenye baa, zinapigwa mpaka kwenye baa, nyimbo fulani tu hivi laini laini. Nataka nikwambie, rudi kwenye njia kuu, rudi kwenye njia ile ya zamani. Uzima wako, wokovu wako upo kwenye njia ulioidharau, nayo sio njia nyingine, bali ni njia ile ile walioipita kina Paulo, walioipita kina Yeremia, walioipita kina Yesu. Hiyo ndio njia ambayo inaweza kukupatia raha kwenye maisha yako. Mbali na hapo hautaweza kupata raha, mbali na hapo hautaweza kupata amani. Rudini katika njia ile ya zamani, rudini katika njia kuu, simameni katika njia kuu, mkaulize mapito ya zamani. Kuuliza mapito ya zamani ni kuuliza ibada walizozifanya watu wa zamani, maisha waliovaa watu wa zamani, nguo walizozivaa watu wa zamani, wale watakatifu wa zamani. Soma kina Danieli, kina Meshaki, Abednego, Meshaki, Shadraki, Abednego. Biblia inasema waliingizwa kwenye tanuru la moto wakiwa wamevaa kanzu zao na suruali zao. Wewe unavaa mavazi gani? Unavaa vimodo vya kubana eti liimbaji. Toka kwa jina la Yesu, rudi katika njia kuu, ndipo utapata raha, ndipo utapata amani, ndipo utapata uzima. Mimi nilikuwa na sali, lakini nilikuwa naumwa kikohozi, nilikuwa naumwa kikohozi cha kutisha, lakini tangu nilipoanza ibada kabisa zile za zamani, ibada walizozifanya kina Yesu, ibada zilizofanya kina Paulo, tulipoanza kuishi maisha hayo, tumebadilika, tumekuwa na uzima. Mungu akubariki sana. Amen, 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 amen.